Kuna baraka kubwa sana kwenye maadui. Sio tu kwamba wanakuletea maumivu, lakini pia kuna aina fulani fulani ya faida ambayo inayotokana na kuwa na maadui. Na ukweli ni kwamba hata uwe mwema kiasi gani, hauwezi kuishi katika namna ambayo utakosa maadui. Kwa namna moja au nyingine, lazima utakutana na maadui fulani fulani katika maisha yako. Wakati mwingine hao maadui sio kwamba lazima wewe umewatafuta wewe au kwamba umewakosea. Hapana. Wakati mwingine ni wao tu kulingana na jinsi ambavyo walivyoamua kuishi na wewe, wameamua kujitokeza kama maadui zako. Sasa unapokutana na maadui, haimaanishi kwamba uache kufanya kile ambacho unachokifanya au haimaanishi kwamba uishie njiani. Hapana, inamaanisha kwamba inatakiwa uweze kuwajua kuwatumia hao maadui zako kama baraka kwenye maisha yako. Maana yake there is always a blessing in having an enemy. Ya kwanza kabisa, maadui zako wanakupa mrejesho kwenye unachokifanya. Maadui ni watu ambao wanaotaka ufeli, ni watu ambao hawakupendi, wanataka udumae, wanataka urudi nyuma. Kwa hiyo kwa vyovyote vile watafuta maeneo ya kukosoa, watasema huyu hajafanya vizuri kitu fulani, huyu hajafanya vizuri kitu fulani. Sasa badala ya kuwachukulia kama ni watu ambao wasiofaa au ni watu ambao wanaokuletea hasara katika maisha yako, wachukulie kama ni watu ambao wanaokupa mrejesho kwenye kile ambacho unachokifanya. Na kwenye communication yoyote ile, feedback ni muhimu sana. Na hii ni nzuri kwa sababu mara nyingi maadui watakushtua mapema kabla hujaingia shimoni zaidi. Wakati mwingine wanaweza wakakwambia vitu ambavyo watu ambao ni wa karibu yako wasingeweza kukuambia. Kwa hiyo, pamoja na ubaya wao, lakini mara nyingi kuna vitu ambavyo wakwambia na ukivichukulia katika positive side vitakusaidia kurekebisha na kufanya kwamba uweze kufanya vizuri zaidi. Maana yake ni kwamba wanakupa mrejesho. Ubaya ni kwamba kama usipokuwa na watu wa namna hii, kama ukiwa na watu tu ambao wanaokushangilia, maana yake ni kwamba hata ukifanya vibaya utajikuta wanakushangilia tu. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na watu wa namna hii katika maisha yako ili kukupa mrejesho katika kile unachokifanya. Jambo la pili, watakupa hamasa ya kupambana. Pana watu wengine ambao nimekutana nao kwenye maisha wamekuwa wakisema kwamba sikukubali kufeli kwa sababu nilikuwa naogopa kuchekwa. Sikukubali kufeli kwa sababu nilikuwa naogopa watasema hujaweza. Kuna watu ambao walitoka ofisini na kwenda kuanzisha kazi zao wenyewe. Kilichowafanya wapambane zaidi ni kwa sababu wakati wanaacha kazi waliambiwa kwamba watafeli. Kwa hiyo wakati mwingine hawa maadui hutumika katika hamasa. Wanatupa hamasa ya kupambana zaidi. Kuna wakati mwingine katika maisha yako hamasa kubwa na nzuri itatoka zaidi kwa adui zako na sio kwa rafiki zako, kwa sababu kuna wakati utataka kwa prove watu wa namna fulani kwamba walichokisema sivyo kilivyo. Walisema utafeli lakini hautafeli, kwamba walisema hautafanikiwa lakini umefanikiwa. Kwa hiyo maadui ni hamasa kubwa sana ya kupambana. Kwa hiyo ukiona maadui wanakupinga, wanakukataa, wanakusema vibaya, wanakwambia hautaweza, badala ya kuwachukulia kama negative, ukaanza kushindana nao na kubishana nao, achana na hiyo. Wewe wachukulie kama hamasa ya kuprove kile walichokisema kwamba hakitawezekana, wewe kifanye na ukiweze. Na ndio maana pana mtu mmoja aliwahi kusema, the best revenge in life is massive success. Yaani, kisasi kikubwa unachoweza kulipa katika maisha ni kufanikiwa katika kile walichokisema kwamba hautafanikiwa. Wewe kifanye na ukifanikiwa kwa kiwango cha juu. Jambo la tatu ambalo linafanya maadui zako waweze kuwa baraka kwenye maisha yako ni kwamba wanakusaidia kupandisha viwango. Yes, maadui wana tabia ya kudharau unachokifanya, wana tabia ya kupuuzia unachokifanya. Utasikia huyu nini bana, kila siku ipo vile vile, kila siku biashara yake ipo vile vile. Sasa jinsi wanavyopuuzia unachokifanya na kukisema vibaya, ndio wanakusaidia kuongeza viwango. Maana yake wanakuondolea hali ya kuridhika. Watu wanaridhika ni kwa sababu wamekosa maadui ambao wa kuwachokonoa, wamekosa maadui ambao wa kuwasema vibaya. Kwa hiyo inawezekana pana adui anakusema vibaya, wewe badala ya kuangalia kwamba huyu hanipendi, jiulize kwamba je, katika hicho anachokisema kina ukweli fulani? Kama kina ukweli basi ongeza viwango. Lakini cha mwisho anakusaidia kuwajua maadui wengine. Yes. Njia rahisi ya kuwajua maadui zako wengine ni kwa kuangalia yule ambaye anayewasupport maadui zako. Kwa hiyo kuna watu katika maisha yako ukishambuliwa, ukinyanyaswa, ukirushiwa makombora na kusababisha kwamba ufeli, utaona kuna watu wanashangilia, utaona kuna watu wanawasaidia, wengine watawapa taarifa na kadhalika. So maadui wanatusaidia kuweza kuwajua maadui wengine, na tusingewajua kama maadui hawa wa kwanza wasingejitokeza. Na mara nyingine maadui wanaweza wakawa ni watu ambao ni wa karibu yetu sana, lakini hatukuwajua. So kila adui anayeinuka anakusaidia kumjua adui yako mwingine, anakusaidia kumjua mtu ambaye hakupendi. Na ndio maana ukiona mtu anakuchukia, anakusema vibaya, jaribu kuangalia nani anamsapoti, nani anamfurahia, nani anampa taarifa. Utagundua kuna maadui wengine ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba adui anapoinuka anakusaidia kumjua adui mwingine.